Okay, so nataka kuwaonyesha leo jinsi ambavyo naona ncha zangu kwanza zinavyofanana, zimepata unyevu sasa hivi. So nimetumia again gel yangu, nikafuatia na leave-in conditioner yangu, nikafuatia na castor oil, alafu nikamalizia na butter. Okay? Kwa hiyo hii hapa imefurumuka. Kwa hiyo zina unyevu wa kutosha. Nimefanya tu hii part ya chini kwa sababu baada ya kurudi kutoka kanisani, I think Jumanne nili remoisturize hizi wakati na retwist. Kwa hiyo hizi za huku nyuma ambazo nilikuwa sijafumua sikuzipaka chochote. Kwa hiyo nikaona leo wakati nataka kufanya hii video ni opportunity ya kufanya hivyo. Kwa hiyo hizi ni freshly moisturized, kama mnavyoona ni nzito nzito, yani zinaonyesha kwamba zina unyevu, zina maji maji. So najua nimekuwa nikiongelea kwamba huwa nikishamaliza kumoisturize ncha zangu nazisokota hivi, right? Na mmeona kwenye video zilizopita kwamba hiki ndio kitu ninachokifanyaga, lakini na njia nyingine ambayo huwa nazistretch, kwa sababu hii ni kuzistretch ncha, kuzinyoosha, lakini bila kutumia moto, sawa? Lakini kuna njia zingine ambazo unaweza kustretch, okay? Na njia hii ninayotaka kuwaonyesha leo especially unaweza ukishatoa, yeah, ukishamaliza kuzistretch zikishakauka, unaweza kuachilia tu ncha zako hivyo hivyo mpaka siku utakapofanya tena routine ya kuzi remoisturize au ukiona kwamba zimeanza kujifunga. So bila kuongea maneno mengi sana, huwa natumia rollers. Hizi ni curling rollers, zina, sio kama mtaona, unaona hapa zina kama meno meno hivi. Now that's not so good kwa sababu hayo meno inakuwa ni rahisi yenyewe kukamata kwenye nywele. Okay, kwa hiyo ninachofanya nazungushia hii karatasi. Hii karatasi ni baking paper. Kwa wale wanao bake wanajua, unaweka kwenye baking dish. Yeah. Nitaweka hapo clip au picha ili muone what I'm talking about. Sawa. So nakata vipande vya baking paper alafu naweka karatasi nyingine ambayo unaweza ukatumia ni karatasi nyepesi na smooth, lakini pia ni grease proof wanaita. Kwa hiyo haichaniki tu kwa kwamba imeloa maji, na pia hata ikiingia mafuta haiwi affected. Hii nywele imeng'ang'ania kufumuka, sijui nisaidie. Kwa hiyo ninachofanya, right, yani sokote hii at least until hapa kunishikilie ili nizifunge hizi kabla haijafumuka tena. Kwa hiyo ninachofanya, nachukua nywele, sina nyingi sana, nilinunua pack mbili na nilizinunua I believe ilikuwa SH Amon. Nadhani ilikuwa inauza pack sijui shilingi 10,000 kama sikosei, au 12,000. I'm not sure, au 6,000, sikumbuki vizuri. But yani you can see ncha zangu ziko yani zinaonekana very sleek, zimepata product ya kutosha. Kwa hiyo ninachofanya, nachukua nazungusha, yeah. Yani nahakikisha yani mpaka ncha pa mwisho kabisa pale pamenyooka, halafu naanza yani pamelala kwenye hii karatasi, halafu naanza kuzungusha like so, kidogo tu, labda mara 4 au 5, nategemea. Yeah, like that. Alafu nafunga rola yangu. There. Done. Nachukua na nakusanyaga nywele tatu kwa pamoja. Nimegundua nikifanya hivyo zinatoshea hizi rollers at least. Kwa sababu sio nyingi sana, kwa hiyo siwezi kuroll nywele moja moja, alafu pia zitakuwa nyingi sana kichwani, and pia siutaki huo mzigo to be honest. So hicho ndo ninachokifanya. Nachukua tena tatu hizi, nachukua roller yangu, hizi nilishatumia kwa hiyo, na siku zote huwa nafanya hii nywele zikiwa zimetoka kuoshwa, kwa hiyo karatasi ni safi.
Mwanzoni nitaka nikate karatasi mpya, but nilivyoziangalia they were clean, afu nimezihifadhi kwenye mfuko vizuri. So kama nilivyosema, yani unaanzia mwisho kabisa wa nywele as much as you possibly can. Halafu zikiwa zimelala hapo kwenye roller, nazungusha, nazungusha, nazungusha like so. Sometimes nazungusha zaidi ya mara tatu, mara tatu, mara ngapi. After all ukiachia kidogo ina unroll. So like that. Kwa hapa huwa kama leo hivi natoka na mteja saa 11, hainisumbui. Utanikuta sijui barabarani, utanikuta sijui Shoppers, utanikuta wapi na roller zangu. Sina wasiwasi. No worries. Mi nafanya yangu. I know what I want for my hair. Kwa hiyo havinisumbuagi hivyo eti sijui nani, sijui kuna mtu ataniuliza where, where. Anyway, I'm just kidding. It's all fun and games. Naona? There we go. Inachomoka karatasi inakuwa bishi kidogo. Yeah, like that. Kuona kasi. So direction ya kuroll inategemea na comfort ya mkono wako. It doesn't really matter because sio kwamba unafanya curling style kwamba hizo curls zinatakiwa ziende upande mmoja, so it doesn't matter. So I just do this kama hiyo, alafu hiyo upande huu. Kwa najaribu kuangalia ziwe karibu karibu ili oops, ili zisipishane sana na isiwe nisijivute yani. Sijui kama naeleweka. Kwa hiyo yes, kwa mara ya mwisho just to kuwaonyesha, si kama I need to move. Naona like that ndio nilichokuwa naongelea kwamba nywele imelala kabisa hapo ncha, yani pa mwisho kabisa, alafu nazungusha nazungusha like so, na unaona zina mafuta ya kutosha. So sometimes yani naenda hivyo like it seems mbali but sio mbali kivo, I don't mind. Kwa hiyo nitarudi kuonyesha the final shot, nywele zangu zinafananaje na huku juu. Maybe I'll come back labda bila kuongea, but nitakachofanya nitapaka tu hizi products kwenye ncha huku, kwa sababu hizi nilisha remoisturize. Kwa kwenye ncha tu kwa ajili ya kuzilowesha na kureactivate kidogo sana, halafu au pengine nitapulizia tu maji, I don't know yet. Halafu nitaziweka nazo kwenye rollers. Nitakuja kuonyesha the final final shot, and then after that pia nitakapozitoa nitaonyesha the final shot nikiwa nimezitoa, au siku natoa nitarekodi nikiwa nazitoa. So I guess nitawaona baadaye in the magic of editing. Bye.
And subscribe.
Nimemaliza kichwa kizima, as you can see, sio nyingi, kwa hiyo zinakuwa hata ni rahisi. Moja ilisahaulika, but later on nilikuja kuiona, you will see. Yeah, kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata kumanage hizi rollers zikiwa kichwani. One thing ambacho unaweza ukafanya kama wewe hauna ujasiri kama wa kwangu, maana mi kwa kweli huwa nazibana tu hapa nyuma hapa juu kama ponytail fulani, kwa hiyo zinakuwa tu zimeangukia huko, watu wanashangaa, nadhani wanajiuliza. Sometimes nakuta watu wananiangalia alafu najiuliza huyu anaangalia nini? Then nakumbuka, but I don't really care. Anyway, so badala ya kutembea nazo unaweza pia ukafunga kilemba, lakini inabidi ujitahidi. Kwa mfano kama hapa nilikuwa naonyesha tu mfano, but nilivua hichi kilemba nikaziacha ili zikauke kwanza, kwa sababu pia kufunga vilemba wakati ziko mbichi itafyonza ule unyevu wote again ambao umeuweka, and what you want ni zikaukie, yani unyevu ule ukaukie kwenye nywele, because pia unyevu part yake ni ile gel, na unataka ile gel itengeneze ile utando ule kwenye nywele yako na kuifreeze, kuiset ncha yako, sawa. So hivi vilemba naviuza. Hii ni range ya linen. Linen ni 25,000. Nadhani kuna vingine vya vitambaa vya kawaida ni 20,000, I believe so. Inabidi ni check prices. Kwa hiyo nilitengeneza hivi vilemba kwa sababu mimi siwezi kufunga malemba. Yeah, see, so niliona ile nywele and I fixed that. Kwa hiyo nilichukua ile nywele ambayo nilisahau nikaiunganisha na zingine nikaifunga. So in the end zote zilipata rollers. Video inayofuata, wait for it kwa hamu, kwa sababu nitaonyesha twist out baada ya kufumua na kutoa rollers zangu. So until next time guys, bye.